Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, hapa amenitangulia Sheikh Yusuf Abdo akagusia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda, na pia akapatia wasia vijana wawe ni wenye kumrudia Mwenyezi Mungu. Na mimi hapa ningependa kuongezea jambo moja katika maneno yake, bali kisa fupi nilikuwa nimetayarisha katika maudhu, lakini hivi nitaitanguliza kwa munasaba maneno aliyozungumza Sheikh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rahma na humuongoza anaitaka. Na mmoja katika ulama waliotangulia alikuwa akijulikana kwa jina Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah. Huyu alikuwa akijulikana kwa ibada yake, bali katika mji wa Makka na Madina hakuna aliyekuwa akimshinda katika ibada, bali akapewa laqab Abidul Haramain. Lakini je, mwajua kisa chake, hali yake namna alivyokuwa kabla hajawa imam, hajawa kiongozi, hajawa ndo yeye mtu mwenye ibada zaidi katika mji wa Makka na Madina? Al-Fudail ibn Iyad alikuwa ni mwivi, tena mwizi wa ubakaji, achukua mali kwa nguvu. Kisa yake namna alivyomtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku mmoja alikuwa ameagana na mmoja katika jaria, wanawake watumwa aliyekuwa akimpenda, akawa na miadi ataka kumwona huyu mwanamke. Ikawa ni usiku waruka ukuta, akawa ni mwenye kuenda na kuelekea sehemu yule mwanamke aliyekuwa akimpenda yupo, si mwanamke wa halali. Ahibati fillah, katika hali ya kutembea usiku, ikawa kuna watu wanapita karibu, wale walikuwa ni wasafiri, wakaamua kushika njia iliyokuwa katikati ya mji. Mmoja katika wale waliokuwa wakisafiri akawatahadharisha wenzake, akawaambia, msipite njia hii, tupiteni njia ile nyingine. Watu wakakataa, wakasema hatuwezi kupita njia nyingine, njia hii ndiyo kubwa zaidi, ndiyo fupi zaidi. Yule kijana akasema, je, mumesahau ya kwamba kuna yule Fudail ibn Iyad, yule mwizi anayetusubiri atupige, atupokonye mali zetu, mumemsahau? Sasa yale maneno yanazungumzwa na Fudail ibn Iyad yasikia, na huko aelekea usiku huo, lengo lake halikuwa ni kuiba. Usiku huo lengo lake ilikuwa ni kukutana na mpenzi wake. Katika hali ya kuendelea katika msafara wake, akapita karibu na nyumba, ikawa kuna kijana yuaswali tahajjud, swala za usiku, na yule aliyekuwa akisoma Qur'ani kwa sauti, na huyu akawa ni mwenye kusikia Fudail ibn Iyad rahimahullah. Kisha istawqafahu al-aya, ikawa yule msomaji asoma aya ikamfanya simame Fudail ibn Iyad aanze kulia na kuanguka chini na kumtubia Mwenyezi Mungu hapo kwa hapo. Ni aya gani hiyo? Aya iliyoko katika Suratul Hadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Mwenyezi Mungu auliza swali, alam ya'ni lilladhina amanu, je, haijafika wakati kwa wale ambao wanaomwamini Mwenyezi Mungu, an takhsha'a qulubuhum lidhikri llah, nyoyo zao zilainike wamrudie Mola wao. Je, Mwenyezi Mungu auliza, mpaka lini utanipiga vita mja wangu? Mpaka lini utaendelea kuniasi? Je, haijafika wakati?
Hiyo aya kana kwamba kusudio Al-Fudail ibn Iyadh akanyosha mkono akasema, ana al-awan, ana al-awan, ana al-awan, ya Rabbi imefika wakati, ya Rabbi imefika wakati, ya Rabbi imefika wakati, mimi nakurudia nipokee. Ahibati fillah, huyu Al-Fudail ibn Iyadh akabadilisha mwenendo wake, akahama ule mji, akawa ni mwenye kuelekea mji wa Makka, akawa ni mwenye kusimamisha ibada, bali akawa ndo kiongozi. Bali mmoja mmoja anapotaka dua asema twende kwa Fudail ibn Iyadh atuombee. Baada ya kuwa adui wa Mwenyezi Mungu akawa ndo walii wa Mwenyezi Mungu. Ahibati fillah, mwanadamu akimwelekea Mola wake kwa moyo wake na awe ni mkweli kwamba yataka kubadilika, basi Mwenyezi Mungu atamwafikishia. Ahibati fillah, maudhuu niliyopewa leo, furaha ya kweli hupatikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Naam, ni ukweli, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na mambo mawili yaliyoletwa kwa pamoja, aljasadu waruh, mwili na roho. Na kila mmoja atafuta furaha, kila mmoja ataka kuhisi raha ndani ya moyo wake, lakini watu wamekhtalifiana, vipi mimi nitapata furaha katika maisha yangu? Wengine wakaona bimujarradi almal, mali tosha, mimi nitapata raha kupitia mali peke yake bila kumtaradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema cheo, aljahu walmansib, ndiyo itakuwa sababu ya mimi kupata raha kando na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakaona mimi kutafuta elimu na kuwa mjuzi na kuwa msomi itakuwa chanzo cha mimi kupata raha, huku amempatia mgongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikapelekea watu kila mmoja kutafuta njia ya kupata raha katika maisha yake. Hata yule ambaye anaitumia madawa ya kulevya atafuta raha na utulivu katika nafsi yake, lakini amesahau ya kwamba raha utakayopata katika madawa ya kulevya, raha utakayopata katika kukusanya mali, raha utakayopata katika cheo chako, raha utakayopata katika elimu utakayokuwa nao, raha utakayopata katika neema za kupata watoto na wanawake, ikiwa haitaambatana na kutafuta na kumridhisha Mwenyezi Mungu na kumtanguliza Mwenyezi Mungu, hiyo neema itarudi kuwa balaa kwako. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, man ahabba ghaira Allah shaghalahu bih wa adhabahu bih, yule ambaye atakayetanguliza chochote na kumpatia Mwenyezi Mungu mgongo, akawa yeye atanguliza mali na kumpatia mgongo Mwenyezi Mungu, au kutanguliza cheo, au kutanguliza mwanamke au watoto au kazi, asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, shaghalahu bih, Mwenyezi Mungu atamshughulisha na hiyo hiyo alichokitanguliza. Waadhabahu bih, na Mwenyezi Mungu atamsababishia lile lililotanguliza iwe chanzo cha yeye kupata dhiki. Ahibati fillah, kule kutanguliza mengine kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapelekea watu kuishi kupata maradhi ya nafsi. Leo hivi maradhi za nafsi yamezidi, utasikia mtu ana depression, utasikia mtu ana stress, lakini hakikata al-amri ni kwamba huyu mtu utamwona yeye amempatia mgongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye atakayepuuza makumbusho ya Mwenyezi Mungu, atakayepuuza mafundisho ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu achukua ahadi, fa inna lahu, kwa hakika huyu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atapata maisha ya dhiki. Ndugu zanguni katika imani, Msidanganyike na watu ambao walioamua kumpiga vita Mwenyezi Mungu, walioamua kuishi maisha ya maasiya, kwamba wao wanaishi maisha ya raha. Namna utakavyoona wanavyocheka na wanavyofurahi ni kwa ule muda peke yake, lakini pindi anaporudi nyumbani, huku ndani ya moyo wake ahisi faragha. Je, hamujahisi ya kwamba watu wengi wanaojiua kutoka nchi ya Sweden ndo nchi inaongoza katika watu kujiua na kutoa nafsi zao? Na ukiangalia hakuna nchi iliyoneemeka kama hiyo. Hospitali ni bure, masomo ni bure, ikiwa huna kazi malipo ni bure, hawajakosa lolote. Kwa nini wao kuongoza duniani katika kutoa nafsi zao? Kwa sababu hawana raha. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, waman, yeyote, waman a'rada an dhikri, na yule ambaye, yeyote ambaye atakayepuuza makumbusho ya Mwenyezi Mungu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa hakika atapata maisha ya dhiki. Na laiti iwe ni hapa duniani, ikiwa atakufa katika hali hiyo akawa ni mwenye kufufuliwa, Mwenyezi Mungu aendelea kutubainishia hali yake, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya Kiyama watu watakapotoka katika kaburi, watu wanapokimbia, atafufuliwa siku ya Kiyama akitoka kutoka kaburi lake ili hali yeye ni kipofu. Kisha ataanza kusema qala rabbi lima hashartani a'ma, ewe Mola, kwa nini umenifufua mimi nikiwa kipofu? Waqad kuntu basira, na nilikuwa naona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha ya kwamba kadhalika atatka ayatina fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, mafumbusho yalikufikia, mafundisho yalikufikia, na wewe ukaipatia mgongo, na leo na sisi twakusahau. Ahibati fillah, kando na kupata maisha ya dhiki, yule ambaye anayempatia mgongo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwacha, na Mwenyezi Mungu akiacha kukulinda, basi sheitani hukutawala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Zukhruf, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqaini fabi'sa al-qarin. Mwenyezi Mungu asema, na yule ambaye atakayepuuza makumbusho na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, atabandikizwa shaytani kuwa rafiki yake wa karibu. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, na hawa mashaitani watakuwa wakiwazuia hawa wanadamu wasifanye khairi. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun, na hawa wanadamu wajiona kwamba wako sawa. Wamwambia ndugu yangu twende tukaswali, akwambia la, mimi nitakuja. Aona yuko sawa katika makosa yake. Nani aliyemfanya yeye mpaka aone kwamba yuko sawa katika makosa yake? Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, ni hawa mashaitani wenye kumzuia asiwe ni mwenye kufata njia ya Mwenyezi Mungu. Wayahsabuna annahum muhtadun, na huu mwanadamu maskini ajiona kwamba yeye yuko sawa. Na ikiwa atakufa katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu atubainishie hali yake, hata idha jaana, mpaka watakapoletwa siku ya Kiyama, mwanadamu atazunduka wakati huo. Qala ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqain, asema laiti baina mimi na wewe tungekuwa umbali wa mashriqaini, wewe uko mashariki na mimi niko magharibi. Fabisa alqarin, ulioje rafiki mbaya wewe. Lakini ndugu zanguni katika imani, mwanadamu akifika siku ya Kiyama ajute, alalamike, aseme atakavyo, hapo hakuna kurudi nyuma. Ayuha alahibba, na yeyote ambaye atakayedhania kwamba furaha yake atapata katika kumuasi Mwenyezi Mungu na atapata furaha na katika njia tofauti na njia kumridhisha Mwenyezi Mungu, Basi amemdhania ubaya kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema ulama, man dhanna anna as-sa'adata fi ghairi ta'ati llah faqad asaa dhanna billah, yeyote ambaye atakayedhania kwamba furaha hapa duniani atapata kwa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amemdhania Mwenyezi Mungu kwa ubaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia furaha iliyokuwa halisi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu achukua ahadi na Mwenyezi Mungu atimiza ahadi yake. Man amila saliha, yeyote ambaye atakayefanya amali mema, min dhakarin, awe ni katika wanaume, au untha, awe ni katika wanawake, wa huwa mu'min, ili hali yeye ni mu'min, amefanya amali mema na yeye ni mu'min. Mwenyezi Mungu aapa, fala nuhyiyanna, lamul qasam, Mwenyezi Mungu aapa kwamba atampatia maisha mazuri, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ahibati fillah, mwanadamu atapata furaha katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, katika kumtaja Mwenyezi Mungu ndipo utahisi raha katika moyo wako. Wahisi dhiki, wahisi tabu, wahisi balaa nyumbani, soma Qur'ani. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kando na kusoma Qur'ani, mwenye kusoma Suratul Baqara peke yake ndani ya nyumba yake, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna akhdhaha baraka wa tarkuha hasra wa la tastati'uha albatala. Suratul Baqara peke yake unapoisoma nyumbani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupatia zawadi. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna akhdhaha baraka, utakapoisoma Suratul Baqara nyumbani kwako italeta baraka ndani ya nyumba, italeta khairi na utulivu na raha ndani ya nyumba. Wa tarkuha hasra, na atakayeacha kusoma Suratul Baqara itakuwa sababu yeye kupata majuto. Kwa nini? Kwa sababu huenda akakumbana na mambo katika nyumba yake. Leo angesoma Suratul Baqara hayangempata kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Watarkuha hasra wala tastati'uha albatala, na hawawezi hawa watu, hawawezi wale ambao wanaofanya uchawi na uganga na sihri na waliokuwa na tabia uhasidi, wala tastati'uha albatala, hawawezi kukaribia nyumba ambayo panaposoma Suratul Baqara. Hii ni Suratul Baqara peke yake, ndugu zanguni katika imani. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam atubainisha ya kwamba yule mwenye kuleta dhikri na anayemkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, hasatan alistighfar, anayemwomba Mwenyezi Mungu msamaha kila wakati, kila saa ataka kumkumbuka Mola wake, amuomba msamaha Mola wake kwa yale mema ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha afanye hakuyafanya. Mwenyezi Mungu amemwamrisha swali hakuswali, aomba msamaha, sema astaghfirullah, e Mola nakuomba msamaha. Aomba msamaha kwa yale ambayo amekatazwa asiyakaribie, akawa ni mwenye kuyafanya. Aomba msamaha, Mwenyezi Mungu amemkataza asiseme uongo, akawa ni mwenye kusema uongo, asema astaghfirullah, e Mola nakuomba msamaha. Amuomba msamaha Mola wake kwa yale neema aliyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu, kisha hakumshukuru, akatumia hiyo neema kumpiga vita na kumuasi Mwenyezi Mungu. Asema ya Rabbi astaghfirullah. Mwenye kuleta istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kila hamu aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu atamtimizia, na kila dhiki aliyokuja nayo atamjalia apate faraja. Ayuha alahibba, maisha ya raha ni kuwa na Mwenyezi Mungu katika maisha yako, ni kumtaja na kumkumbuka na kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema alizokuneemesha.
Ayuha alahibba, je, mu'min anapokuwa ni mwenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, je, inamaanisha kwamba hatapata mitihani? La shaka atapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Ukiwa ni mu'min usione kwamba hutapewa mitihani dunia hii. Mwenyezi Mungu asema Alif Lam Mim, maana yake ajua Mwenyezi Mungu zaidi. Ahasiba nnas, je, watu wadhania kwamba an yutraku, wataachwa, an yaqulu amanna, watakaposema sisi ni waumini, wa hum la yuftanun, bila ya wao kupewa mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, wale waliowatangulia nyinyi tuliwapatia mitihani. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, na tukafanya ijulikane ni nani aliyekuwa mkweli katika matamshi yake aliposema kwamba mimi ni mu'min. Lakini mu'min ambaye anayeshikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu anapopatikana na mitihani, ayuha alahibba, mitihani huwa ni wepesi kwake. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri almu'min inna al-amra kullahu khair. Asema ni ajabu hali ya mu'min, inna amrahu kullahu khair, amri yake yote ni khair. In asabahu sarra'u shakar wa in asabahu dharra'u sabar. Ajabu ni hali ya mu'min aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, aliyekubali kufata njia ya imani, akawa ni mwenye kufanya amali mema. Hali yake ni ya kufurahisha na kustaajabisha, kwa sababu katika kila hali yeye yuko katika njia inayokuwa sawa. In asabathu sarra, anapopatikana na khairi, shakar, amshukuru Mola wake. Wa in asabathu dharra, na atapopatikana na musiba, sabar, ye hustahimilia musiba inapompata, yeye ni anajisalimisha, asema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ayuha alahibba, yule ambaye ataka kuishi maisha ya raha, ataka kuishi maisha ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumfurahisha Mwenyezi Mungu na kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, hali yake duniani Mwenyezi Mungu ashatuambia falanuhiyannahu hayatan tayyiba, Mwenyezi Mungu achukua ahadi atampatia maisha mazuri. Kwa dhahiri ya watu aonekana ana dhiki, lakini katika moyo wake ana furaha ya hali ya juu. Hakuna anayefahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hali ya dhahiri ya watu, watu waona kwamba huyu mtu ana balaa, ana mitihani, lakini ni mtu ambaye mapenzi ya Mwenyezi Mungu amejaa katika moyo wake. Mwenyezi Mungu ashatuambia huyu atakuwa na maisha mazuri, na musiba ikishuka kwake Mwenyezi Mungu atamwezesha awe na subra. Hii ni hali yake hapa duniani. Je, hali yake kabla kutoka duniani itakuwa vipi? Ndugu zanguni katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishia hali yetu ikiwa tutashikamana na kamba yake, ikiwa tutakuwa ni wenye kufuata maamrisho yake, ikiwa tutakuwa ni wenye kuepukana na makatazo yake, ikiwa tutakuwa ni wenye kumshukuru kwa neema zake, ikiwa tutakuwa ni wenye kuomba msamaha kwa makosa zetu, ikiwa tutakutana na malakal maut katika hali hii, mimi na wewe, je, itakuwa ni hali gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Az-Zukhruf, Suratu Fussilat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mwenyezi Mungu asema kwa hakika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu wakadumu katika njia ya istiqama, na haimaanishi mwanadamu hakosei, lakini pindi anapokosea Mbio kwa haraka mrudia Mwenyezi Mungu, asema ya Rabbi nisamehe, ni nafsi iliyonishinda. Haridhii kubakia katika njia isiyokuwa sawa, haridhii kubakia katika kumuudhi Mwenyezi Mungu kwa neema alizopewa yeye, haridhii kubakia kumpiga vita Mwenyezi Mungu na kumuudhi. Anapoteleza mbio amrudia Mola wake. Hali yake itakuwa vipi? Ikiwa mimi na wewe hali yetu itakuwa hivyo, Mwenyezi Mungu atuambie hali yetu namna itakavyokuwa tutakutana na malakal maut, ikiwa tutamwamini Mwenyezi Mungu na tukawa na istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, watakuwa ni wenye kushuka malaika mmoja baada ya mwingine. Mwenyezi Mungu abainisha kwamba mwanadamu roho yake inapotoka, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Mwenyezi Mungu asema pazia itatolewa na mwanadamu ataanza kuona mambo ya ghaibu. Utaanza kuona malaika, utaanza kuona mambo ambayo uliokuwa ukiyafanya katika maisha yako. Tape ya maisha yako ulivyokuwa ukiishi duniani anza kucheza katika sakaratul maut, na malaika wanaanza kushuka. Tatanazzal, si mmoja, wa kwanza yuashuka, wa pili yuashuka, watatu washuka. Wasemaje? Tatanazzalu alaihimul malaika. Jambo la kwanza, alla takhafu, malaika akwambia usiwe na hofu, Mwenyezi Mungu hakuingizi motoni. Allahu akbar. Watoka duniani na una bishara kwamba Mwenyezi Mungu hakuingizi motoni. Alla takhafu wala tahzanu, na usiwe na huzuni. Umeacha nyuma watoto wako, umeacha wadogo, Mwenyezi Mungu atawaangalia. Mwenyezi Mungu ndo amechukua dhamana. Mwenyezi Mungu abainisha hali ya waumini, namna Mwenyezi Mungu anavyowahifadhia mali zao na namna Mwenyezi Mungu anavyohifadhia watoto wao. Wa kana abuhuma saliha, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mtoto wake Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amka usiku. Abdullah ibn Mas'ud ni sahabi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika masahabi ambao waliokuwa wakimhudumia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika sahabi ambao aliyobashiriwa pepo. Ayuha alahibba, amka usiku katika hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, mtoto wake wamuona, asema baba, kwa nini wajisumbua na wewe ni mtu mzima? Asema min ajlika ya waladi, naamka kwa ajili yako, huenda mimi nikawa mtu mwema, Mwenyezi Mungu akakuhifadhi kwa wema wangu. Mwenyezi Mungu asema wakana abuhuma saliha. Mwenyezi Mungu, malaika akwambia alla takhafu, usiwe na hofu, Mwenyezi Mungu hakuingizi motoni. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Wala tahzanu, usiwe na huzuni, Mwenyezi Mungu atawalinda wale ulioacha. Kisha la tatu, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, Mwenyezi Mungu akubashiria pepo ambayo ulikuwa umeahidiwa. Wa'dun min Allah, maadamu Mwenyezi Mungu alikuahidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatimiza ahadi yake. Hapa pana swali, nani kati yetu ambaye yataka anapokufa akutane na malaika namna alivyotaja Mwenyezi Mungu katika aya hii? Enuka kama uko tayari.
Takbir! Tak tak takbir!
Allahu akbar. Naomba mkae. Ndugu zanguni katika imani, je, nisiwape njia itakaowapelekea nyinyi kupata bishara hii? Niwape nisiwape? Njia ya kwanza ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha. Sheikh Yusuf aliposimama hapa asema sote ni stara ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja hapa ana aibu zake, kila mmoja hapa ana siri zake baina yake na Mwenyezi Mungu, hakuna anayemjua mwenzake. Ndio maana moja katika sifa za siku ya Kiyama ni kwamba siku hizo siri zitatoka. Mwenyezi Mungu asema yauma tubla sarair, Ni siku ambazo siri zitafichuka na kila mmoja hali yake itadhihirika. Twamwomba Mwenyezi Mungu namna alivyotustiri katika ardhi hii asitufedhehesha, tustiri siku ya Kiyama. Ahibati fillah, sote ni watu ambao tuna makosa, lakini ukitaka kupata bishara hii daiman mrudie Mola wako unapoteleza. Usiwe ni mwenye kuridhia kukaa katika giza na maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza tumrudie. Na nataka kumalizia darsa hii au muhadhara hii kwa aya hii, na ujue ya kwamba hakuna ambaye hatapokewa ikiwa tamrudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwamba unapofanya makosa usipomtubia utaangamia, lakini ukifanya kila aina ya kosa kisha ukamrudia, dhambi kubwa ni ushirikina, kuua, kuzini, kuiba, lakini ukaamua kumrudia Mola wako, Mwenyezi Mungu atakupokea. Bali wallahi hakupokei peke yake, Mwenyezi Mungu achukua ahadi lile dhambi ya zina, dhambi ya kuua, dhambi ya ushirikina, Mwenyezi Mungu ataibadilisha kuwa thawabu. Takbir!
Takbir! Tak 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 takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu asema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Mwenyezi Mungu achukua ahadi madhambi yako, Mwenyezi Mungu achukua ahadi kubadilisha kuwa thawabu. Allahu Akbar. Umezini kisha Mwenyezi Mungu atakupa thawabu. Umeua kisha Mwenyezi Mungu akubadilishia akupe thawabu, akulipe mazuri siku ya Kiyama. Umemshirikisha Mwenyezi Mungu kisha Mwenyezi Mungu akupe thawabu kwa hilo dhambi. Naam, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu kwa kuzini, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu kwa kuua, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ikiwa utamtubia Mwenyezi Mungu atabadilisha kulipe kwa hiyo tauba. Jamani, namalizia kwa hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi Abi Darda radhiyallahu anhu, hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu asema ya ibadi kullukum dalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote mko katika hali ya upotofu ila yule ambaye nitakayemuongoza mimi, niombeni mimi uongofu nitawaongoza. Kullukum ja'iun illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum, Mwenyezi Mungu asema nyote mko katika hali ya njaa isipokuwa yule ambaye nitakayemlisha, niombeni mimi, mimi ndo nitakaowalisha. Ya ibadi kullukum 'arun illa man kasautu fastaksuni aksukum, enyi waja wangu nyote mko katika hali ya uchi, hamuna mavazi isipokuwa yule ambaye nitakayempatia mavazi na kumvisha, niombeni mimi mavazi nitawavisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwisho wa hadithi, naona wakati umeisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasaluni fa'ataitu kulla wahidatin mas'ala ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Mwenyezi Mungu asema enyi waja wangu, lau nyote mutakuja musimame katika sehemu moja, qamu fi sa'idin wahid, kwanza katika wanadamu wote na jini wote, kuanzia Nabillahi Adam mpaka mtoto wake mwisho atakayezaliwa kabla siku ya Kiyama, na majini, qamu fi sa'idin wahid fasaluni, mukaniuliza mnachotaka, wa ataitu kulla wahidatin mas'ala, huu nikampa anachotaka, huu nikampa anachoulizia, huu nikampa nikampa nikampa. Ma naqasa dhalika ma indi, haipunguzi yale ambayo niliyomiliki, Illa kama yunqasu almikhyatu idha udkhila albahr, kana kwamba mmoja wenu ametukua sindano akaitumbukiza ndani ya bahari akatoa. Je, ile sindano yapunguza maji ya bahari? Hasha wakalla. Kisha Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum, enyi waja wangu, siku ya Kiyama ni amali zenu nitakawafanyia nazo hisabu. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekumbana na khairi amhimidi Mwenyezi Mungu na amshukuru. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsa, na akipata mengine akija siku ya Kiyama akasimama mbele yangu kisha akakutana kwamba mimi nimemkasirikia na mwingiza motoni, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kumsamehe alipokuwa duniani. Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kumbadilishia madhambi yake ya zina na shirk na kuua, kumbadilishia kuwa thawabu, lakini yeye ndo aliamua kuendelea na njia yake. Man amila salihan falinafsi waman asaa faalaiha. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Ahsantum, jazakumullahu khairan.